Nyambaka mifuzi. Uko na mifuzi ya mbaya iko natoa harufu saa ya njegere. Uko na nyamba mifuzi ya mbaya papa.
Asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi yangu wanapenda kuniita jina la utani Vasco Maida, ukiniita hivyo tutaenda kiutani. Eh bwana, leo niko na brother wangu wa Fahida hapa, brother wangu wa Konki kabisa ambalo nimetokea kukumbana naye. Eh bwana, jina lake mimi nalijua, lakini nafikiri kwamba wewe huenda labda utakuwa ulijui. Nafikiri nitabidi nimuulize ili ulijue zaidi. Vipi hali brother?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kawaida.
Unaitwa nani brother?
Sawa, mimi naitwa mtoto wa mtu kiumbe cha watu. Maskini hana hasira, akisirika jua anawaka usiku. Kijana ambaye hajawahi kushangaa kuona bila kisu toka utotoni mwake. Hamisi Mustafa CECI Cela. Hayo ndo majina yangu.
Brother, mbona kama nimekamata tu jina moja la huku mwanzo, yani mwanzo ni kabisa CECI Cela. Hivi utuambia kwamba ni jina ambalo ulipewa tangu utotoni ama ni jina ambalo umepewa hapa kipindi umeanza kazi?
Hilo ni jina nilipewa baada ya kufanya kazi nzuri.
Okay.
Ya, ni jina la kazi.
Okay.
Kwenye kazi ya comedian.
Kama kazi gani vile ambayo uliifanya mpaka jina hili likakutoa?
Kuna kazi iliyofanyika ya movie yenyewe ilikuwa inaitwa CECI Cela.
Okay.
Na baada ya hapo watu wakazoea sana kuniitaita hilo jina CECI Cela, basi nikaona ngoja, kwa sababu ilikuwa kazi yangu ya kwanza.
Okay.
Basi nikaona ngoja nitumie hilo hilo jina ambalo lishajulikana kwa watu, wanizoee hivyo hivyo, na nikalitumia miaka yangu yote.
Okay, asante sana. Bwana baba, mimi kidogo kuna kitu ambacho kidogo bado nashangaa shangaa kuhusiana na kazi. Unajua tangu tumewaoneni kwenye kazi ya Kimbunga kwenye movie yako ambayo uliifanya wewe pamoja na kina brother Nyanga, na mpaka sasa hivi tumeona kama umepotea kidogo. Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hii kazi yenu? Kwa sababu kidogo inaendaenda hivi.
Sawa, ni kwamba hatujapotea.
Okay.
Sisi tupo na tutaendelea kuwepo siku zote. Lakini unajua kila kampuni na taratibu zake katika masuala ya kupost hizi movie kwenye channel zao.
Okay. Good.
Hivi bado tunaendelea na kwanza na movie hiyo hiyo ya Kimbunga, lakini nafikia itafikia stage episode ya 7 hiyo inaweza ikasimamishwa kidogo, alafu wanaendelea tena na movie nyingine ambayo inaitwa tulikuwa tunaiandaa kwa Kibembe, ilikuwa inaitwa Mane Malongo, lakini sasa hivi inaandaliwa kwa jina la Wanangu.
Wanangu.
Itakuja very soon, wataiona tu. Ni movie mbili ambazo tutaendana nazo kabisa kwa mkupuo.
Na kwa nini mmetokea kuitoa kwenye Kiswahili, kwenye Kibembe mkaipeleka kwenye Kiswahili?
Vizuri, swali nzuri. Ni kufuatana na changamoto ya baadhi ya wasanii. Unajua si wasanii wote ambao wanajua Kibembe.
Good.
Kwa hiyo kwenye kampuni yetu ya Iowa City Boys ni kampuni ambayo tumejikuta tunakusanya watu ambao ni kabila tofauti tofauti.
Asante.
Alafu pia na kuna Wabembe, kuna Wafuleru, Warega, hapo tuko kwenye Wakongomani. Lakini pia tunachangana ndugu zetu Warundi. Sasa Wabembe ni wachache sana. Kwa hiyo ikawa vigumu sana kuicheza kwa nini?
Asante.
Kwa Kibembe, kwa sababu ni movie ilihitaji watu wengi.
Ilihitaji watu wengi. Kwa hiyo mkabidi kuibadilisha ili ionekane kwa watu wengi. Na kuna kitu kingine ambacho kinatanda kwamba kuhusiana na sehemu ambako ulikuwa unafanyia kazi kama Iowa, kama jinsi ulivyozungumza. Wakasema kwamba baadhi ya watu wanatambaza mtaani kabisa, wanaongea sana eti kwamba Iowa ndio hivyo ilibomoka kabisa kwa sababu ya kutokufanya mazoezi. Sijui unaweza kuambia nini hao ambao wanatambaza hizi story kwamba Iowa ilivunjika yote kabisa?
Sawa, unajua kuna watu wanaongeaga ni kwa sababu ya kutokuelewa.
Good.
Mimi niseme kama kiongozi wa Iowa, Iowa haijaisha, Iowa haijasambuka, Iowa ipo. Lakini ni baada tu ya kutoa likizo kwa watu. Unajua kuna watu wa ndugu zetu wa Faransa wanasema pour mieux sauter il faut reculer un peu.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo tuliangalia kazi zinavyoenda, tukaangalia faida na changamoto tunazozipitia, basi kwa kukava hizi tatizo tufanyeje? Tusimamishe kwanza kidogo ili katika muda huu hapa tuweze kufanya marekebisho. Kwa hiyo katika miezi yote minne tulikuwa kwenye marekebisho. Nafikiri marekebisho yanaenda kufikia mwisho, japokuwa hayatakuwa kwenye percent 100%, yanaweza kuwa hata tukagawa 50-50, haina shida, lakini mengi zaidi yatakuwa mbeleni. Kwa hiyo kazi mwezi huu wa 4 tena tutaendelea vizuri, tunasubiri tu matangazo tolewe na watu waanze kazi tena.
Upya.
Asante sana. Na kuna kama jinsi nilivyosikia kwamba ni wewe una vipaji viwili tofauti, unafanya serious na pia unafanya comedy. Tupite hapo hapo kwenye upande wa comedy hiyo. Nafikiri umefanya kazi nyingi sana kama hiyo CECI CELA, nimeona kwenye comedy nyingine kama inaitwaje ile,
Ngoja wewe sema tusema.
Nimeisahau na ndio maana nimetaka unikumbushe.
Okay, labda mimi tu nisikushike mdomoni.
Okay.
Niombe tu kuelewesha hata watu. Unajua watu wanapendaga sana wakisikia mtu kaongea kitu waweze kuona hata kazi zake. Kweli mimi sio kwamba tu ni vipaji viwili kwenye sanaa nimejaliwa. Nina kama vipaji yaweza viwili, vitatu, vinne vinaweza kufika, kwa sababu mimi ni napiga kazi za serious, napiga kazi za comedy, lakini pia najitahidi hata kutunga story, lakini pia najitahidi hata kuandaa wasanii, yani directing.
Okay.
Sawa, najitahidi. Kwa hiyo ni kazi. Kwenye swala la comedy kuna movie nyingi sana, kuna comedy nyingi sana ambazo nilipiga. Kuna hiyo CECI CELA ambayo nilipiga kwenye kampuni ya Youth Empowerment.
Okay.
Kuna sasa hivi kwenye kampuni yangu ya Iowa kuna kazi nilizozipiga, kuna Tamaa ya Makalio, kuna Mzee wa Pepo ya Chabo, kuna Uchoyo.
Okay.
Sawa, Uchoyo ina trendi sana ile mtu anakunywa chai kwenye gambuti. Ina trendi sana.
Nimeona kabisa. Na hiyo ndio nilikuwa nimeshasahau, ndio nilitaka nizungumzie.
Ile dude hiyo. Kuna Kipofu Kisa Makalio. Kuna Jaribu kwa Muislamu.
Jaribu kwa Muislamu.
Wakati tunamjaribia Muislamu aende kuchinja nguruwe. Sawa, anaitwa anafikiria ataenda kuchinja mbuzi, kumbe anakuta nguruwe pale. Bana, ni kazi tunazipiga tu mdogo mdogo.
Ah, sio.
Bushoga bushoga.
Bwana, unajua mimi kazi zako huwaga nazipendelea sana na hususan ambayo ilinifurahishaga sana ni hiyo tamaa ya Chabo sijui na hiyo ya kunywa chai ukaweka kwenye gambuti. Ni kitu ambacho kinifurahishaga sana, lakini pia kulikuwa top 10 ambayo ilikuwa hapa jana jana ambayo ilichukuliwa na Gatuso.
Okay. Anya.
Gatuso Ananga ndo amechukua top 10 hiyo. Na pia nahisi kwamba ulikuwa kwenye top 10 hiyo na ulikuwa upo kwenye nafasi ya Iowa City Boys film kama comedy ambayo ilitolewa pale Iowa, na hiyo ilichukuliwa na Gatuso, na Gatuso ameongea sana kuhusiana na comedy wote hapa Ketu Camp na kusema kwamba hakuna comedy yote ambaye anaweza akamfikia na hakuna comedy ambaye anaweza kufanya kazi kama anayoifanya yeye.
Yeah, okay.
Vipi, unaweza kutuambia nini ama unaweza kumjibia nini kuhusiana na maneno ambayo aliyazungumza?
Vizuri sana, lakini niseme unajua kikweli kwanza mimi niliwania tunzo kwa nafasi ya comedian tu.
Okay.
Ni mara pili kijana huyo kweli ananyakua hilo tunzo.
Ndio.
Na hiyo kabisa inaonyesha udhaifu fulani kwa upande wangu, lakini mimi najua ni udhaifu unatokana na nini.
Okay.
Najua. Sawa.
Ndio.
Lakini kwa maneno aliongea kwa muhula huu ama kwenye tunzo hii aliyochukua mwaka huu wa 2023, ilikuwa tunzo ya mwaka wa elfu ishirini, nani? 2023, eh?
2023.
Okay, hiyo tunzo aliyochukua, aliongea kauli ambazo hazikuniingia vizuri na ambazo zilisababisha mimi niende chapu sasa kurekebisha zile changamoto.
Vizuri sana.
Unajua kuna vitu vingine nilikuwa navifanya mimi mwenyewe kwa kutaka kwangu tu.
Ambazo
Lakini alivyoongea kwamba yeye ndo comedian mkubwa hapa kambini Nyarugusu, hakuna mwingine atachukua tuzo mpaka pale ambako yeye atataka kuachia.
good.
Bana, hicho kitu kilikuja kunikera sana, kujikuta kabisa jamaa, kwa nini tuzo mbili tu hizi hapa unajikuta unaweza sana. Lakini ujue kabisa kwamba kuna vipindi huaga mtu anachukua hivyo, sawa? Unachukua, lakini wanaokuja wakaja wakachukua zaidi yako. Ukiangalia hata kwenye wasanii siku za nyuma Tanzania hapa kulikuwa wasanii walikuwa wasikika sana, Christian Bella, wakina 20%, wakina Feruzi, lakini sasa hivi ni Diamond, unamsikia Diamond, unamsikia nani?
Okay. Percent.
Unamsikia
Konde Boy Okay.
Konde Boy, sawa. Ina maana kuna watu ambao wanaokuja wanafanya vizuri zaidi.
Okay.
Lakini mimi nilipenda kauli yake kwa sababu ile kauli inasababisha sisi tujiseti vizuri, tupambane zaidi.
Okay.
Sio kwa sababu ya bifu, sio kwa sababu ya nini, lakini namwambia kwamba zawadi aliyochukua mwaka huu, kadiri na jinsi ninavyojipanga sasa mimi, niachane na madhaifu niliyoonyesha nyuma.
Okay. Okay.
Namwambia kabisa kwamba asitegemei tena. Asitegemei.
Ye Gatuso.
Asitegemei kabisa Gatuso Wanyanga kuchukua tena tunzo sasa hivi ya comedian. Sawa, maana yeye anapambana tu kwenye comedian.
Okay. Yeah.
Sawa, lakini mimi napambana kwenye sehemu nyingi sana huku. Kwa hiyo ule ndo udhaifu wangu unaonekana kidogo anakuja kunipita pita vile. Lakini kwanza kuna vitu ambavyo tunatakiwa turekebishe ili kufikia nafasi hiyo, na nafikiri mengine zaidi ilikuwa ni kwa sababu ya kampuni kutokujiseti vizuri sana, lakini najua mwaka huu kampuni yangu inajiseti vizuri na nafikiri itafanya mambo mazuri, na tunzo hizo na mimi nitazichukua kabisa mfululizo hata 3, 4, 5.
Tukuzisema Hata 3 hata 4 5. Eh bwana, au sio?
Taarifa hii mfikie kabisa.
Eh bwana, ndugu mtazamaji wa Bimamba TV, nipo na mwanangu hapa, nipo na brother wangu ambaye anafanya kazi mbili. Anafanya serious na anafanya comedy, lakini anasema kwamba mwaka huu 2024 anajikoki kwa sababu ya kuwaletea mashabiki wake kitu kizuri, na pia kwenye tunzo huo anasema kwamba yupo sambamba nayo. Nyie comedy wote ambao mpo kempu, mjue kwamba tunzo hii ipo kwa ajili yake, au sio brother?
Yaani waandike tu pale Hamisi Mustafa CECI CELA chapu chapu ya.
Good sana.
Ya.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Ami niwaambie mashabiki zangu jamani, waendelee kuvumilia machungu ili wazee wazungu. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Twende taratibu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwasiliana, lakini pia kupeana ushauri kwa mapungufu.
Okay.
Na niombe tu wanapoona kazi zangu na kazi za Mamba, ndo Mamba Mamba TV.
B Mamba TV.
Jamani nyie wote kwa ujumla, mashabiki zangu, mashabiki wa Bimamba TV, kazi hii ikitoka, muwe tayari kusubscribe, kulike, kucomment, kushare hata kwa wengine. Kuna wengi ambao wanakuwa na tabia, unajikuta anaona tu basi, hato comment, hato share, na basi akishare sana labda aweke status. Lakini kazi kubwa sana inakuwa ni kucomment. Ukicomment pale unaangalia kazi iliendaje, unasaidia watu ushauri ili waboreshe zaidi kazi hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tunafanya kitu kama hicho.
Good sana.
Asante.
Asante brother. Unajua mimi napendaga kucheka sana. Napendaga sana kucheka. Alafu tangu asubuhi sijamelea mdomo kwa sababu ya kucheka. Nichekeshe basi kidogo brother wangu.
Unajua kwanza kucheka ni kutaka kwa mtu.
Ya, ndio mimi nataka leo, nataka nicheke.
Kucheka kutoka kwa mtu. Sawa. Lakini kwa sababu ni kazi zetu tunazizoea muda wote, huwa tunajitahidi.
Yeah. Okay.
Na sio kwamba eti ni ubunifu wa kujipanga panga, comedian hajipangagi.
Ah, no, no, no. Okay.
Pale pale tu ukipata nafasi itendee yake. Sawa.
Good.
Asante sana, ngoja ucheke kidogo. Kumbe naona nyambaka mifuzi. Uko na mifuzi ya mbaya iko natoa harufu saa ya njegere. Uko na nyamba mifuzi ambaye papa.